Katika kuangazia swala la afya, LIVY Online TV imegonga hodi mtaani ili kupata kujua kama watu wana kasumba ya kupima afya zao mara kwa mara. Na hapa nakutana na vijana kutoka Malimbe jijini Mwanza, nao wana haya ya kuzungumza.
Kuhusu swala la kupima afya yangu mara kwa mara, mimi nahisi ndo kati ya watu ambao wanapenda sana kupima afya zao. Faida kwenye kupima afya kwanza, katika ulimwengu huu ambao vijana wengi, unajua sasa si vijana kwa sasa hivi tunajichanganya sana. Labda niseme hivi, tuko kwenye ulimwengu ambao tunajichanganya changanya kidogo, mtu akutana hivyo. Kuna umuhimu kwanza, cha kwanza kujua afya yako, maendeleo yako, kwa sababu sasa hivi magonjwa ni mengi na ukipima afya yako inakusaidia mwenyewe kufanya kujua.
Kwenye maisha yangu huwa ni kawaida yangu kupima pima afya mara kwa mara, kwamba naona kwamba ni swala muhimu sana. Huwa inanisaidia kujua afya yangu, nikiona kuna dalili yoyote ile ya mwili wangu, kama naona imechange vibaya, labda ni swala ambalo naitumia, napenda sana kukimbia hospitalini nikiona hata kama sijaumwa, ni utaratibu kwamba ndani ya miezi 2 lazima niende nikapima afya yangu. Kwa hiyo naona kwamba hiyo ni utaratibu wangu kwa maisha yangu ya kawaida.
Pamoja na hayo, wametoa ushauri kwa vijana wenzao.
Ninachowashauri vijana wenzangu sasa katika umri tuliopo, tujiwekee tabia ya kupima afya zetu kila wakati, kwa sababu inakusaidia kuishi kwa amani. Unajua kuna ile hali labda mtu umejisikia tu vibaya, unafanya je, nimeze tu dawa. Ushauri unapaswa upime ujue unaumwa nini, ufanyeje ili uweze kufanyaje kujua kitu gani unatibu. Tusiwe waoga, tuwe wa haraka kufanyaje kupima afya zetu kwa wakati na kujua tuna maendeleo ya afya zetu.
Anapenda sana washauri vijana wenzangu kwamba ili swala la kupima afya ni swala muhimu sana, kwamba linasaidia kwa sisi vijana wetu. Wengi wao vijana, unajua katika huu ulimwengu wa saizi mambo ni mengi sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua masuala ya kupima afya, sio tu kupima kipimo kidogo, hata vipimo vikubwa pia ni muhimu sana. Inakusaidia uishi kwanza kwa amani, usiwe na pressure maisha yako. Ni swala muhimu sana. Vijana wengi wanaogopa kupima afya kipimo kikubwa, kwamba wanaogopa kuishi kwa pressure, lakini ni swala ambalo ni muhimu. Hata bahati mbaya umegundulika una magonjwa, inakuwa ni rahisi kwako kuanza kupata tiba na maisha yako yanakuwa ni mazuri zaidi.
Nikiwa namalizana na vijana hawa, anapita mzee, naye nikatamani kumuuliza ili kujua kama naye ana kasumba ya kupima afya yake mara kwa mara.
Kwa kweli mimi sina tabia ya kupima afya yangu mara kwa mara, isipokuwa nikiumwa ndipo huwa naenda hospitali kupima.
Sasa mzee, je, ulishawahi kushauriwa labda na daktari yeyote juu ya swala hili?
Nakumbuka kuna siku moja nimewahi kukutana na daktari mmoja rafiki yangu, akawa ameniambia bwana, masuala ya kunywa dawa bila kupima mara kwa mara inakuwa ni shida. Wakati mwingine unaweza ukanunua dawa ukanywa tu, kumbe ugonjwa nao utibu sio wenyewe, ni kwa sababu ya kutopima. Lakini kama umepima utajua tatizo lilipo na ni lipi linalokusumbua kwenye mwili wako.
Kama iko hivyo, unaonaje mzee wangu, tuongozane moja kwa moja mpaka katika kituo cha afya ili uweze kupima afya yako?
Kwa kweli kidogo hapo bado nina uzito kidogo. Lakini uzito sio kwamba ni kwa sababu labda naogopa hospitali kwenda. Ni kwa sababu ya utafutaji tu. Asante sana.
LIVY Online TV haikuishia hapa, ikaamua moja kwa moja kwenda mpaka kwa daktari. Na hapa daktari anaelezea mwitikio wa watu katika upimaji wa afya zao mara kwa mara.
Naitwa Dr. Milton Bernard. Ndio, kuna utaratibu upo wa kupima, ila ni wachache sana wanaokuja kupima kama kufanya check up. Mtu anapima kabla ya kusikia akiwa anaumwa, anataka kujua tu afya yake inaendeleaje. Lakini pia kuna wengi ambao wanakuja amesikia dalili fulani fulani, labda tumbo linauma na nini, akawahi duka la dawa akanunua Flagyl na nini akanywa, akaona zimsaidia, anarudi tena pia hapa kwetu na anakuja anapima. Ukipima unakuta labda shida sio ingine, labda alihisi amiba akatumia Flagyl, unakuta shida labda ni minyoo. Kwa hiyo amekuwa ametumia dawa ambazo sio sahihi.
Pamoja na hayo, daktari anawashauri.
Ushauri wangu ni kwamba watu wapendelee kupima mara kwa mara, hata kama hajapata dalili zote za ugonjwa aweze kupima. Pia kama ukisikia unaumwa, una shida fulani fulani, pia usinunue dawa kabla ya kupima au kushauriwa utumie dawa fulani na watu Walio na elimu ya hiyo ya afya. Watu tu wajiwekee utaratibu wa kupima, angalau ukikata miezi 6 hujaugua ni jambo zuri, lakini unashauriwa angalau mara moja au mara mbili kwa mwaka ukafanya check up, ukaenda ukapima, hata kama hujisikii vizuri, sio usubiri mpaka pale unapoumwa.
Naam, mtazamaji wa LivyOnline TV, ulikuwa nami Livinus Stanislaus, lakini nikukumbushe kama hujasubscribe, fanya kugusa maandishi mekundu chini ya video hii ili uweze kusubscribe, lakini pia turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele na usahau kulike, kushare na kucomment. Naam, mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema usiokuwa na shaka wala bugdha ndani yake.